Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes bro, hujambo na karibu katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja wa CCM Lita mkoani Singida ambako Singida Fountain Gate anashuka nyumbani kuweza kucheza mchezo akimkaribisha Tabora United katika majira haya saa 10 kamili za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Na ukitazama vikosi vyote vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupuliza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu basi moja kwa moja imekwisha kuanza. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili zimekwisha kutoka kwa haraka haraka, niweze kutajia vikosi vya timu zote mbili tukianza na kikosi cha timu mwenyeji, nazungumzia Singida Fountain Gate namba 1 akisimama goalkeeper Beno Kakolanya, goalkeeper ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini pia goalkeeper ambaye ni goalkeeper namba 1 wa kikosi hicho cha Singida Fountain Gate kutokea pale kuna kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Namba 2 Kijiri akiwa na jezi namba 22 mgongoni, namba 3 Gadiel Michael, namba 4 Onyango, namba 5 akicheza Karino, namba 6 Kagoma, namba 7 akicheza Chukwa, namba 8 akicheza Boya, namba 9 akicheza Mbundo, namba 10 akicheza Tichake, namba 11 akicheza Kiombo. Na katika upande wa substitution namuona Haule, namuona Kaseke, yupo Kagere, yupo Gomez, yupo Wadada, yupo Mbegu, yupo Ndambwire, yupo Ulimwengu pamoja na Hamadi. Hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu huu ya Singida Fountain Gate kikiwa chini ya kocha Mathias Lule, na ikumbukwe kwamba ndani ya siku hivi za hivi karibuni Singida waliweza kutangaza kuweza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho, nazungumzia Van Prujim. Na ukija kutazama kikosi cha Tabora United wao nambari 1 akisimama Noble, nambari 2 akisimama Maniud, nambari 3 akisimama Mbati, nambari 4 akisimama Mpenda, huku nambari 5 akisimama Lugindisu, nambari 6 akisimama Kusungi, nambari 7 akisimama Mbombo, Najma akisimama nambari 9, huku nambari 10 akicheza Karumba, nambari 11 akicheza na Kimbige. Na ukitazama upande wa substitution namuona Isiaka, namuona Salmu, yupo Moses, yupo William, yupo Jeroma, yupo Salenda, yupo Rashid Ambasa pamoja na Bikoko. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu hii ya Tabora United, kwa jina lingine inaitwa Kitayosce FC kutokea pale Tabora. Ukitazama vikosi vyote vya timu zote mbili ni vikosi ambavyo pasipo na shaka kila mwalimu anahitaji kuweza kupata ushindi moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu ili kuweza kujiweka sawa katika ule msimamo wa NBC Premier League. Na ukitazama msimamo wa NBC Premier League kati ya hizi timu mbili, nazungumzia Singida Fountain Gate pamoja na kikosi hichi cha Tabora United. Tabora United ambayo ni Kitayosce wao wanashika mkia wakiwa na alama moja, wakiwa na alama 0, wamecheza mchezo mmoja, lakini pia wao Singida Big Stars wakishika nafasi ya 9 wakicheza mchezo mmoja wakiwa na alama moja. Hivyo unaweza ukatazama Tabora anaweza kuhitaji alama tatu ili aweze kupanda mpaka nafasi ya 9. Endapo Singida Big Stars atapata alama tatu, basi moja kwa moja atapanda nafasi kadhaa kunako ligi kuu Tanzania bara akishika nafasi kama sio nafasi ya 4 basi moja moja kwa nafasi ya 3. Na tayari timu zote mbili zimekwisha kuwa katikati ya uwanja. Kipenga cha mwamuzi kimekwisha kuwapulizwa kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu tayari imekwisha kuanza. Sasa tupate matangazo kutoka studio. Tukirejea tutaendelea kukupa mbiringe mbiringe za mchezo huu wa leo kati ya Singida Fountain Gate akimkaribisha huyu ni Tabora United kutokea hapare Tabora, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara katika mchezo wa raundi ya pili ambako Singida mwenyeji wa mchezo katika uwanja wa Liti. Kwenu studio tupate matangazo, tukirejea tutaendelea kukupa mbiringe mbiringe na simulizi sauti za dakika 90 za mchezo kati ya Singida Fountain Gate akimkaribisha Kitayosce KK Tabora United kutokea kule mkoani Tabora.